Asante sana bwana.
Taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi?
Swali gumu. Mimi ndio nimetoa taarifa ya msiba mpaka wewe ukaijua, sababu marehemu anaondoka niko naye, kwa siwezi kuzipata kwa nani, labda kwa daktari, labda nikikujibu vizuri nimepata kwa daktari.
Na alikuwa anaumwa muda mrefu kidogo,
Hapana, hapana, imekuja ghafla ndani ya mwezi huu ndio kidogo kulikuwa na shida zimeanza kutokea, huu mwezi ulioisha ndio kuja mpaka sasa.
na alikuwa anasumbuliwa na shida gani?
Ni swala la pressure tu. Zilikuwa zinakuja zikashuka, sasa hivi ikapanda, ndio zilikuwa zina mara inaendelea vizuri, akawa chini ya uangalizi, lakini juzi ndio hali ikabadilika, kukimbizwa hospitalini, na mimi nikataarifiwa na familia, ndio nikaja hospitalini katika kupambania, labda Mungu anaweza akatujalia, lakini mapenzi ya Mungu huwa daima huwa yanatimizwa.
Lakini najua presha waga ikianza kusumbua inaweza ikaanza kumsumbua mtu muda mrefu kidogo nyuma. Labda mkajaribu kufanya taratibu zozote au ilikuja kugundulika?
Kwa swali lako, kama uliwahi muona kama ana pressure, mimi ndio naikutaarifu, naishinda naye sawa, hajawahi kuwa na hiyo, ila kumbuka mtu mzima yoyote tofauti na wewe kijana, kuna ile maisha ya kiutu uzima ya pressure za kawaida zile, unaweza ukapiga kelele ghafla mtu akashtuka nini, tofauti na wewe utakavyoshtuka na mimi nitakavyoshtuka. Ule sio ugonjwa, ni maisha ya utu uzima. Lakini unapoongelea pressure ni maradhi ambayo rasmi yeye hakuwa na sifa ya pressure, hajawahi kuwa na pressure kwa kifupi. Unaona, ili kwamba alishaenda hospitali anaambiwa una pressure, alafu anaishi katika hali ya pressure kujilea lea, hapana. Hii imekuja tu.
Na labda kwenye waigizaji wengine labda maarufu, kuna msaada wote ambao umeshautoa mpaka sasa hivi, labda kwenye michango nini au hata kipindi ana
Hili swala limekuja sio kama sherehe ya harusi, ni kama bomu limelipuka na hakuuguzwa kwa mpaka tukatishe tamaa kwamba amekaa labda yuko wodini siku ngapi, karipoti wodini siku hii, kesho yake. Kwa kadiri nilivyotaarifiana na watu wa karibu, kwa ile msaada wa kuuguza ulitoka siku ya kuanzia juzi jioni kidogo kwa watu tuliokuwa karibu na asubuhi. Lakini mambo mengine ya kuuguza kwa sababu ni ya dharura, hatuwezi kuongea uongo. Wasanii wana shida, kama kuna mwenzao kuna shida imetokea na ana shida ya kimaradhi kwa kupitiliza, huwa tunasaidiana. Lakini hapa toka imetokea msiba, huu msiba umechukuliwa na wasanii kwa huko kifamilia, kwa shughuli zote tunazoziona zinaendelea, 99% ni za wasanii, ni uongozi wa sanaa, yani ni ushirikiano wa wasanii.
Na kwa kipindi labda mnaanza kuigiza, unakumbuka ni filamu gani ya kwanza au tamthilia gani ya
Wakati anaanza alikuwa kivyake, yeye ameanza miaka mingi, karibu miaka 70 na huko. Kwa hilo swali lako lilikuwa ngumu. Mimi hatujazaliwa pamoja kama matairi ya pikipiki. Sawa, yeye alianza kivyake miaka yake na mimi nimeanza kivyangu miaka yake, baadaye tukaja kukutana tu. Sawa, tukiwa hapo Kaole, naikumbuka Kaole Sanaa Group, ndio tukakutana mwaka 2001.
Ya, nakumbuka kwa kumbukumbu zangu mimi, japokuwa najua niko bado mdogo, nilianza kuona tamthilia ambayo filamu ambayo mlikuwa mpo pamoja na marehemu Steven Kanumba na mlionyesha bondi nzuri sana kati yako wewe na Pembe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kipindi kile, unakumbuka kumbukumbu zipi ambazo mlikuwa mnashare wote, wewe, Pembe pamoja na marehemu Steven Kanumba?
Kwa kushare na Steve Kanumba, labda pointi yangu ni kwamba sisi Kanumba alitutaarifu wazee, nataka safari nifanye na nyinyi kijijini. Kama nakumbuka ndio hiyo filamu ikaitwa Derrick. Sawa. Ni kweli kacheza kula kwa kipofu, na sisi kweli hatujui ni kipofu, tukamweka kama refa, tukacheza na kucheza, tukashindana kucheza, kufanya nini mambo mengi pale, tukaendesha kule kijijini kweli ile Ilihiti vizuri na ikafanya naye ile kazi yake ikubalike, akawa anaitwa Derrick. Ndio kweli hapo. Na Kanumba alikuwa anatuheshimu vizuri kama watu wazima sana kwake. Alitupa heshima kama wazazi kabisa, kwa heshima aliyokuwa anatupa yeye kama yeye. Mpaka anauma yetu namchukua, hajawahi kutuchukulia tu kawaida, alikuwa ni mstaarabu tu. Kwa hiyo ndio tumeacha na kwenye kumbukumbu kwa ile mchezo ule. Nafikiri wewe mwenyewe shahidi, alikuwa anaitwa Derrick.
Na kipindi ambacho labda mnaigiza, kwa mimi ambapo nimemfahamu tangia zamani huko, alikuwa na tabia ya kubeba lile bango lake kila mahali. Ile kwa labda unapokumbuka wewe, alianza kuitumia katika tamthilia gani au kitu gani ambacho kilimfanya mpaka aanze kutumia kipindi mnaigiza?
Ukiwa msanii kwanza unajua talent yako ikoje, unapenda uwe wa aina gani. Yeye akaipenda sanaa yake aonekane mwanakijiji, yule mwanakijiji OG. Kwa mfano Afrika Kusini kunakumbuka alikuwa na mtu anaitwa Bushman. Kwa mazingira yale kwamba mtu akikuona kweli ni wa Bushi, uwe wa Bushi kweli. Ndio maana kana anajiongeza wa Bushi anatakiwa weje, ndio akaweka manati, akaja kaongeza na rungu, baadaye akanavana ile mvao wako na ujua mara vijuba mara nini na buti lake, ili wewe uwe anapofanya jambo lake uwe unaamini kwamba kweli huyu hata Dar es Salaam hajawahi iona, ni wa kijijini kweli. Ndio tulivyokuwa tunafanya hivi. Unaona? Ukiigiza kama mwizi hakikisha kweli wanakuchukia, kwamba wasipokuchukia ujue wewe hujafanikiwa. Unaona? Kama uliigiza mchawi wasipokuona ujue hujafanikiwa. Ndio kwa hiyo alikuwa anasema kuboresha kazi yake, alikuwa anajiboresha, ndio utaratibu wetu. Wewe unatakiwa uwe tajiri, uonekane mtajiri nini, uko lazima wewe ujiweke kweli mazingira yale. Kwa ndio alichokifanya yeye.
Okay. Wewe na yeye of course mna mchango mkubwa sana kwenye tasnia ya filamu hapa Tanzania. Kwa jinsi ambavyo unaona sanaa ya sasa hivi ilivyo, unaona vijana wengi, maana sasa hivi kuna vijana wapya mchango wao wanavyofanya, unaona wanaenda katika hali ile ambayo nyie kipindi mnaanza mlikuwa mna hali kubwa.
Ndio. Ni ngumu kuwa na mawazo hayo, ni ngumu. Uvaaji wa tunapoita zamani sisi kuna zamani, uvaaji umebadilika. Hata nyinyi mna zamani yenu. Yaani kila kitu huwa kinabadilika, kila kitu. Isipokuwa tunachoshauri mara nyingi hata yetu kwa nasaidiana kuonya vijana ni kwenye message. Unajua sanaa ya kwetu ya burudani ni sanaa ambayo inatakiwa uwe makini. Kwanza haitakiwi ufanye ukiwa umeonja chochote kichwani, uwe bright wewe mwenyewe. Sasa sanaa kuna wengine wanachanganya na matusi humo humo. Yaani sanaa unakuta mtu anafanya kitu, uwezi ukakaa unaongea na unaangalia na mama mkwe wako na baba mkwe na mama yako mzazi, usiwi na nani, uwezi. Ndio pale wanapokosea kizazi hiki. Wanachotaka watu wafurahi, wapate viewers wengi. Unaona, maana sanaa sasa hivi iko kwenye mtandao. Sasa walio wengi hawa maadili yamewashinda, ndio shida hapo. Sisi msimamo wetu ni ule ule. Hatutaki mtu anayekiuka maadili. Hata serikali inatusia. Na wengi walio wengi ni watu wa dini. No, sidhani kama kuna dini yoyote inaruhusu vitu vichafu. Yaani uwe makini kutokupandikiza kizazi kingine kwa fikra ya isiyompendeza Mungu au wanadamu au jamii.
Okay. Senga, kwa kumalizia, ni unakumbuka kabla hajafariki kuna neno la mwisho ambalo mliweza kushare naye, kuongea naye wewe na wewe, kwa sababu ndio ulikuwa naye hospitali?
Nini? Hapana, tatizo la pressure si sana kuumwa homa kwamba ataanza kuzidiwa au alikuwa anaumwa nini ataanza kuzidiwa. Tatizo la pressure lilivyokuja lilikuja kiwango ambacho huwezi kumdisturb kwanza kumhoji. Kwa kuongea jambo lolote akiwa hospitalini, kwa sababu mazingira na kwa ushauri wa madaktari hatukuruhusiwa kumhoji hoji, ila kumsaidia kama kuna shida popote, lakini kuhoji alikuwa mazingira ambayo huwezi kumhoji.
Sawa, shukrani, pole sana.
Asante, tuko pamoja. Asante. Pamoja sana. Asante.